Kupitia afisa habari wa wananchi Yanga Ali Shabani Kamwe ameweka wazi kweli kesho huko Bondeni South Africa wana jambo lao kama kawaida. Wananchi Young Africans hao wana jambo lao ambalo wajaliweka wazi, lakini wamesema kwamba kesho itajulikana nini ambacho kitaenda kutokea huko South Africa, huku wengi wakitaja kwamba huenda lile jambo la wananchi Young Africans kuendelea kufanya kila wanakotembelea maeneo mbalimbali kuweza kutoa misaada hasa kwa jamii ambazo zisizojiweza, huenda ndio jambo ambalo wanaenda kulifanya. Lakini Ali Shabani Kamwe amewaambia watu wajipe muda, watashuhudia ni kitu gani hasa kitaenda kutokea huko kesho, kwa sababu wananchi hawana jambo dogo kwa upande wao katika mambo ambayo wanaendelea kuyafanya mara kwa mara kunako kikosi cha Young Africans. Mengi yanaendelea kujitokeza kwa Young Africans, lakini leo walikuwa na mazoezi yaliyogawanywa kwa pande mbili, wachezaji ambao walicheza mchezo dhidi ya Augsburg, lakini wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kushiriki kunako mchezo wote hapo jana, ambao hawakushiriki kunako mchezo dhidi ya Augsburg. Pia makundi mawili yamegawanywa, na hivyo kuna kitu hasa kocha anataka ukifanya kunako michezo zaidi, wachezaji kutoka kwenye mchezo wa ushindani na wachezaji ambao wao walicheza au walikuwa katika mazoezi ya kawaida, hivyo mazoezi yao yanaibidi yatofautiane kwa wote wawili, hivyo ili kuwarejesha tena kuwa katika hali ya kwenda sambamba pamoja kunako kikosi cha Young Africans. Tunajua kwamba bado wana mechi mbili zilizosalia wakiwa huko South Africa, mechi dhidi ya TS Galaxy, lakini ile mechi ya kufunga dimba tarehe 28 ambayo itakuwa ni Jumapili dhidi ya Kaizer Chiefs, na Young Africans watarejea Dar es Salaam kwa ajili ya mwendelezo wa mambo mengine yanayowahusu kwa upande wao. Hivyo wanaendelea kujiweka vyema zaidi kuelekea hiyo michezo, lakini kubwa zaidi ni taarifa kuhusiana na mchezaji Chadrack Boka ambaye alipata majeraha kunako mchezo dhidi ya Augsburg. Huyu ni ingizo jipya kunako dirisha kubwa la usajili hili na maendeleo yake yanavyoendelea. Ali Shabani Kamwe amesema kwamba ataweka wazi nini hasa kinaendelea kwa upande wake, hasa mara baada ya kupata majeraha hayo. Kuna vipimo vitafanywa vya MRI kujua zaidi hilo jeraha ni kubwa kiasi gani kwa upande wake na anaweza akakaa nje ya uwanja kwa kiasi gani. Hilo ndo swala ambalo linasubiriwa na majibu. Ali Shabani Kamwe amesema yatawekwa wazi kwa kile ambacho kinaweza kuendelea huko South Africa. Asante, maoni yako ni muhimu pia. Asante kwa kuendelea kutuchagua zaidi. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Na asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.